Mwea. Sasa nikamuuliza Michael Okoth ametoka kule Ubelgiji anakoishi, kijana wake anachezea AC Milan ya Italia baada ya kuondoka Liverpool, na huyo huyo kijana wake akaiari kuchezea taifa la Ubelgiji badala ya Kenya kwa sababu ya mambo ambayo kikweli anaizunguka na kuizingira kandanda ya Kenya. Nikasema naye na mwanzo nikamuuliza imekuwaje ametoka Ubelgiji akaja akakwenda maeneo ya Mombasa wakati Twaha amewaandaa wale wanasoka wastaafu na ameizungumzia kandanda pia Kenya kiundani. Tumsikie babake Divock Origi, Michael Okoth.
Ni initiative mzuri, na pia vile yeye pia anataka kuwania hiyo president ya federation. Naona pia ni vizuri kama ni mtu anapenda mpira. Sasa tuko na haja hata tuje tumpatie hiyo morale, tumpatie nguvu kidogo, na pia tuku encourage vijana. Najua vijana jina mingi sana usikia tu mpira iko Nairobi peke yake, so ukikuja huku mashinani pia wanafurahia kuona kuwa hawa wachezaji wako huko nje pia wanaweza fika na wanaweza kuwa karibu nao, na pia kuwapatia morale pia, Mungu akiwajalia pia wafike pale sisi Mungu alitujalia tukafika, ama hata zaidi. So itabidi watu waangalie vile tunaweza safisha mpira ya Kenya, na hiyo ndio nia yetu pia, juu watu wanasema wachezaji wa mpira wa zamani wametoka, wanataka wa mpira. Sasa tunataka turudi polepole na pia tusaidie katika uongozi wa mpira na hizo mambo zingine. Kuna mambo mingi, uongozi, coaching na vitu kama hizo.
Sasa Twaha Mbarak pia amekuwa na uungwaji mkono wa wenye viti wa kaunti upande wa soka 22, hizo ni kaunti 22, na anaunga mkono waziri wa michezo Ababu Namwamba ambaye amepambana kwa udi na uvumba, kwa hali na mali kuhakikisha kwamba FIFA inaondoa marufuku ya Kenya ambayo yalikuwa yamewekwa mwaka jana na ikaiondoa mwaka jana. Tukiingia mwaka 2023 ni mambo mubashara kabisa, mambo mazuri. Kandanda ya Kenya mara hii ligi kuu inafanyika chini ya utambulisho mkubwa wa shirikisho la mpira miguu barani Afrika CAF, sambamba na shirikisho la mpira miguu duniani FIFA. Alafu pia huyo huyo waziri wa michezo Ababu Namwamba jana amemtembelea yule mkaguzi mkuu wa mahesabu ya serikali Nancy, akawa amesema naye mawili matatu na amemtaka sana kukagua mahesabu ya shughuli ambayo imefanyika na miradi yote imefanyika katika sekta ya michezo, ikiwa ni ukarabati wa viwanja, ikiwa ni ujengaji wa viwanja. Tumsikie Ababu Namwamba alisema nini jamani.
We are making this request, and it will extend to stadia that have been built in the recent past, programs and events that have been done by various federations, funded by government, funded by the sports fund, funded by other partners. We make this request, Madam Auditor General, knowing the pressure of time that your office has, because you have so much other responsibilities to do, but we hope that it can fit in your schedule and that within that schedule we can find some answers. And so we will sit back and wait for your kind response.
All right.
Yes. Mm.
Okay.
Yes. Okay.
Yes.
Mm.
Thank you very much, CS, Honorable Ababu, and also for heeding the call that I made to the CSs that the Office of the Auditor General is here to assist you as you implement the mandate and service delivery to the people of Kenya.
Mm. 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 Mm.
We are here to provide assurance on prudent and effective use of public resources, and more so on value for money and the issues surrounding performance.
Mm.
I will look at your request. I'll have a technical team just unpack what you have requested for us to do, and we shall get back to you on which work has already been done and the results that are already out there, and what needs to be looked at a little bit more in depth.
Mm. Very good.